Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Labda hapo baadaye katika dakika ya mwisho hivi katika mahojiano haya nitakupatia fursa ya kuweza kusema mawili matatu kuhusiana na haya ya Kitui ya Kati. Kwa sasa tuingie moja kwa moja. Mheshimiwa Makali Mulu, wewe ni mwanauchumi.
Ndio.
Ndivyo nikaonelea kwanza nikuulize kuhusiana na hili la mambo haya ya ugavi wa rasilimali na ambayo imeleta mgawanyiko mkubwa sana hapa nchini, sio tu kule Seneti. Labda kwa kifupi sana mheshimiwa, wewe msimamo wako na pendekezo lako ni lipi kuhusiana na swala hili nzima, wewe kama mwanauchumi?
Unajua kama hii maneno ya ugawaji wa pesa haswa katika county level, kwa sababu kule kugawa pesa baina ya serikali kuu na counties, hiyo inafanywa kwa nini tunaita Division of Revenue Act. Na hiyo tulipitisha mbunge wakati around mwezi wa 6. Sasa ikawa sasa ile imebaki ni kugawa pesa sasa katikati ya sasa counties. Ile tunaita horizontal sasa division ya pesa.
Naam.
Sasa ile shida tumekuwa nayo, tumekuwa na ile tunaita first generation revenue sharing formula yenye iliisha 2015. Sasa tukawa na second generation revenue sharing formula yenye ilitakiwa iishe 2018 financial year.
Yes.
2017 2018. Kwa hiyo ikawa sasa lazima tuanze kufikiria ingine ya the third one kulingana na vile katiba inasema.
Naam.
Na hiyo third generation ililetwa na CRA, ililetwa kwa Senate last year 2019.
Yeah.
Mwezi wa nafikiri kama sio 6 wa 8 hapo hivi. Kwa hivyo ukweli ni kwamba senators wamekaa sana na hiyo formula.
Yeah.
Na kama wangeanza kuishughulikia mapema, tayari tungekuwa tumepata hiyo formula. Lakini waligoja sana mpaka sasa wakaanza kufanya wakati hata tumemaliza Division of Revenue Act. Na msimamo wangu ni kwamba kulingana na sheria ni lazima pesa igawe kutoka kwa kaunti moja kwa ile ingine, kulingana na ile utaratibu umepangwa na Commission of Revenue Allocation. Kwa sababu kikatiba Commission of Revenue Allocation inaitwa CRA, ndio imepewa mamlaka na katiba ya kupendekeza kwa mbunge vile pesa itagawa.
Naam.
Na hiyo ni kwa sababu ukiangalia CRA, wale commissioners wanafanya kazi pale ni watu wamesoma sana sana sana, sana mambo ya uchumi kama mimi.
Yes.
Utakuta huko kuna ma PhD holders sana, hata wengine walimu wangu walikuwa wananifunza nikiwa university.
Yes, yes.
Kwa hivyo inatakiwa waangalie kwa kupitia kwa research, inaitwaje kwa Kiswahili?
Yani utafiti.
Utafiti. Yani wafanye utafiti wa kutosha ndio wahakikishe kwamba ile ugawaji wa pesa ni ugawaji wenye umetokana na ile research ya kutosha. Sasa hao walipofanya wakaleta sasa ile hiyo pendekezo kwa mbunge. Na ukweli ni kwamba Kamau, hakuna hata wewe mwenyewe huwezi kukubali ukapewa kiasi chenye kinapungua kulingana na vile ulipewa last year.
Yes.
Kwa hivyo jambo moja ambalo sasa ilifanyika ambayo mimi naona ni makosa kama mwanauchumi ni kwamba ili formula sasa sahihi tukiitumia, kuna counties watapoteza pesa kulingana na vile walikuwa wamepewa mwaka uliopita.
Yes, yani itakuwa imepungua.
Itakuwa imepungua.
Yeah.
Kwa hivyo ili kumaanisha ile mpangilio yao ya maendeleo walikuwa wamepanga, basi hawataweza kuifikia kufikia kiwango hiyo.
Naam. Yes.
Na leo ni kwa nini? Kwa sababu ukiangalia vile ile mapendekezo ilikuwa imefanywa na CRA, CRA walikuwa wamesema tupee counties kwa kupitia kwa ile Division of Revenue Act.
Okay.
Counties wapate 346 billion. Hiyo ilikuwa wamesema wapate hiyo.
Yes.
Kwa hivyo ukiapply hiyo formula kwa hiyo kiwango alikuwa amependekeza, hakuna county ingepoteza hata shilingi moja.
Okay.
Lakini sasa tulipokuja sasa kwa ugawaji wa pesa, ikawa kulingana na vile economy inafanya, hawangepata hiyo 346, wakapewa 316 billion point five.
Naam. Yes.
Sasa walipopata 316, sasa ukiapply formula sasa wengine wanapoteza. Sasa ile sasa ingeweza na hii naamini hivyo sasa, hata ingawa watu wanasema siasa ingeingia, lakini ile sasa solution ingekuwa ya rahisi sana.
Naam.
Ni kama serikali kama senators wangekuwa wanaongea na executive, Watafutiwe, naona wanasema wakipata bilioni 8, no, bilioni 9, watakuwa katika ile nafasi ya kuhakikisha kwamba kila kaunti wakati huu itabaki mahali ilikuwa.
Yes. Naam.
Hakuna wale watapoteza, wale wanatakiwa wapoteze wataweza kusukuma mpaka waje kwa mwaka huu uliopita, mwaka wa 1920, 2019, 2020.
Yani, yeah. Okay. Yes. Yes.
Sasa wakifika hapo mwaka ujao sasa tutaweza kuwa tunawaongezea. Kwa hivyo shida ni ya kwamba kuna watu pesa itafungua.
Okay.
Na msimamo wangu ni kwamba haitakuwa tunafanya vizuri kama nchi kama tutapunguza pesa ya kaunti zingine na zingine waongezewe.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo sio fairness.
Kwa hivyo unaona kama watasikizana round hii halafu tuweze kupata the way forward, yani vile ambavyo tunaweza kuendelea, ama tutaendelea na mgogoro huu mpaka siku gani, Mheshimiwa Makali?
Sasa huu mgogoro nakwambia utaendelea mpaka ile siku tutakubaliana ya kwamba
Yes.
mwaka huu ikiwezekana, kuna mambo mawili matatu tunaweza fanya kama tuseme mwaka huu tuko nao saa hii, tutumie ile formula ya zamani ndio watu wapate ile walipata last year.
Naam. Okay. Yes.
Ya pili ni serikali kutokana na hii kiwango imebaki kwa national government, tutafute ile pesa tungepeana ili wale wanapoteza wa remain mahali wako saa hii.
Naam. Okay.
Kwa hiyo tuwaongezee pesa, hiyo itamaanisha tubadilishe ile Division of Revenue Act.
Okay.
Wangepoteza wasipoteze.
Okay.
Jambo la tatu sasa ni kusema hatutasikizana na sasa kiumane mpaka next year.
Naam. Inshallah hatutaki ifike hapo basi. Inshallah.
Na hiyo itakuwa ni hatari sana kwa mambo ya maendeleo ya counties.
Haya, tunatumai kwamba halitafika hapo tukiwa na wanauchumi kama wewe Mheshimiwa Makali Mulu.
Naona wanasiasa wakisikiza wataalamu na pia waweke siasa kidogo, tutasonga mbele.
Haya basi, tuingie katika mambo ya siasa Mheshimiwa.
Yes.
Na unaangalia vile ambavyo juzi jana nadhani ni jana nilikuwa na mtazamo Mheshimiwa David Murathe, na alikuwa anazungumza kwamba kuna mambo ambayo sasa kuna ile reorganization ya realignment ya siasa.
Yes.
Na sijui wewe unaionaje kutoka upande wa uliokuwa muungano wa NASA, kutoka Wiper na kadhalika. Sijui kama unaona miungano hii ishaanza kujiunda yenyewe na kana kwamba na kwamba 2022 kutakuwa na miungano mipya kabisa kinyume na vile ambavyo tuko nayo ya kisiasa kwa sasa.
Kama unaamini hili jambo tulijadiliana wewe wakati mwingine nikiwa kwa studio.
Yeah.
Nikakwambia hivi, tukielekea 2022 kutakuwa na miungano mpya na kutakuwa na ile inaitwa reorganization ya ile miungano saa hii iko.
Okay.
Ile coalition iko saa hii.
Naam.
Utaona wengine wanatoka, wengine wanaingia. Nikakueleza sana sana hii inachangiwa na ukweli ya kwamba rais mwenye kwa ofisi saa hii 2022 hatakuwa akigombea hicho kiti tena.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo unaona sasa uwanja utakuwa umewachwa wazi. Kwa hiyo wale wachezaji waja wapi wanataka kuingia kwa uwanja ni lazima waanze kuunda teams.
Okay.
Na hii ni kitu itafanywa mpaka labda hata miezi miwili to election.
Naam.
Utaona watu wanaendelea wengine wanatoka hapa wanaingia hapa wanaingia hapa. Kwa hivyo hii inafanyika saa hii ni kionjo tu.
Okay.
Ukiendelea mbele utaona makubwa.
Naam.
Utaona makubwa kwa upande wa siasa, ile mambo ya siasa utaona makubwa sana kama.
Lakini wengine Mheshimiwa Makali Mulu wanasema kwamba tumeanza kwa mguu mbaya sana, kwa sababu tumeanza na jinsi ambavyo kwa mfano nyinyi upinzani umekwisha, nyinyi mmeingia katika serikali na basi labda huo ni muungano wa kwanza ambao tunaanza kuona, na Wakenya wengi wanasema sasa Kenya basi hakuna, tumerudi pale pale tupokuwa katika chama kimoja peke yake.
Lakini unaona kama sasa mahali imefika,
Huoni kwamba mlifanya makosa kuweza kuingia katika serikali, japo hamna nyadhifa za serikali, lakini mnaunga mkono serikali, Mheshimiwa?
Ukweli ni kwamba wakati watu walifanya hata ile tunaita ile handshake yenye ilifanyika mwaka uliopita, uliona kama nilikueleza nikakwambia ni kama upinzani umeanza kufifia, si nilikueleza hivyo?
Yes. Yeah.
Na ile ilikuwa ni kwa sababu tayari tulipofanya handshake ilimaanisha kwamba watu wataanza kuongea kwa meza vile tutaendeleza serikali.
Okay.
Na utakuta kwamba sasa isipokuwa yale mambo makubwa makubwa watu wanataka sasa kuchangia, mara nyingi utaona ile miradi ile policies ya serikali watu ni kama wanajitokeza wanaisupport.
Naam. Yeah. Yes.
Na nakwambia saa hii ni kwa vile tu sasa ni miaka miwili kwa kwenda kwa election.
Yeah.
Na Kama hii itafanyika wakati ule, itafanyika hata 2020, no, 2032, wakati kutakuwa pia tunaingiza another team.
Yes.
Kwa hivyo hii itakuwa ni kitu inaenda kama round every 2 years tukielekea new change of government, utakuwa unaona watu wengi wanaingia kwa serikali, kwa sababu kweli ni kwamba kama ni mwanasiasa ukiwa ndani ya serikali kuna ule uwezekano wa wewe kutumia ile inaitwa vitu ya serikali kufanya siasa, unaona?
Yeah. Yes. Naam. Yes. Yes, yeah.
Kuna ile unaweza kutumia government instruments, eh?
Yeah.
Kama uko ndani ya serikali utaweza tumia hata security agencies, saa ingine unaweza tumia magari ya serikali hata ingawa sheria inakataa.
Yeah. Naam.
Saa ingine kuna hii siku hizi sasa hii neno kubwa imekuja siku hizi, deep state, ambayo haiko hapo mbeleni.
Okay.
Kwa hivyo unaona ikiendelea wakati sasa watu watakuwa wanataka kuingia ndani ya serikali ndio waanze kujitayarisha wakiwa ndani pale.
Okay.
Na ndio naona wale viongozi wa miongozo ya vyama, hata ingawa tunasema sisi tuko upinzani, lakini kiongozi wenu wa chama basi akiamua kufanya kazi na serikali, kwa sababu siasa zetu ni siasa za vyama, sasa itakuwa ngumu kuachwa nje.
Naam. Yeah. Yeah. Mnafuata tu.
Ukiacha hiyo siasa hii kama si mwanasiasa.
Sasa mheshimiwa, ili tuende tumalize, ukitaja hivyo, wewe ni mwanachama wa Wiper.
Yes, kabisa.
Sasa Wiper iko aje, iko wapi katika miungano hii ambayo imeanza kujiunda? Na hapa nitaweka jina la Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Nitaweka jina la Mheshimiwa kwa mfano Johnson Muthama, na ambaye amesema Kalonzo Musyoka sasa hawezi kuwa sasa kwamba ni kigogo tena katika eneo la Ukambani kwa mfano, katika miungano hii sasa hatuwezi kumtegemea.
Yes.
Hayo ni maoni yake Mheshimiwa Johnson Muthama. Wewe mwenyewe unaona namna gani? Mnaelekezwa wapi na Mheshimiwa Kalonzo ama mtaenda namna gani?
Sasa sisi wale tunaamini Wiper tumesema wazi bila kuficha ya kwamba sisi tutafanya kazi na serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, na tukaenda mbele hata tukaweka sahihi ile inaitwa cooperation agreement ya kusema ya kwamba kwa wakati huu tutashirikiana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta haswa kwa mambo ya kumaliza ufisadi na mambo ya kuhakikisha kwamba maendeleo yamepatikana, ile big four ya agenda ya Mheshimiwa Uhuru, ili miaka hiyo miwili ijayo tuweze kukua pamoja na tuendeleze taifa.
Maeneo. Yeah. Yes. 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 Sasa ngoja mheshimiwa, mnamaliza ufisadi namna gani?
Na hiyo ni pia ni
Na kumekuwa na madai ya ufisadi sana na hatujasikia Wiper ikiongea kuhusiana na hili kwa nguvu ambazo ilikuwa nayo wakati amkuwa katika serikali.
lakini unajua kama nafikiria kama ni kama saa ingine labda usikizi mambo ya media, kwa sababu kiongozi wetu
Huoni kwamba ni unafiki mheshimiwa kwa upande wa Wiper? Nasikiza sana lakini nasema kwa nguvu ambayo alikuwa anaisema ama nyinyi haiwezi linganishwa na vile sasa anafanya kazi na serikali akipinga mambo haya ya ufisadi kwa dhati kabisa.
kama tumesema wakati wowote kiongozi wetu amesema ya kwamba ikija mambo ya ufisadi sisi tunashirikiana na serikali kuumaliza.
Yeah.
Hiyo hakuna siku moja hata tumekuwa na tashwishi kusema na ukweli ni kwamba hata wakati, kwa sababu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amesema ya kwamba yeye anataka one of the legacies ile yake ni kuhakikisha kwamba ufisadi umeisha.
Yeah. Yeah. Yes.
Na sisi ndio msimamo wetu wa chama ya kwamba tutaungana na yeye kuhakikisha kwamba ufisadi umekwisha.
Naam. Okay.
Kwa hivyo ile vitu atafanya kuhakikisha ufisadi umeisha, tutakuwa tuko pamoja na yeye.
Okay.
Ikija mambo ya kujihusisha katika ufisadi, basi sisi hatutakuwa na yeye, lakini katika hali ya kumaliza tuko na yeye.
Okay. Okay. Mheshimiwa, Mheshimiwa Makali, Mheshimiwa,
Tumesema hiyo. Sasa ukija maneno ya Johnson Muthama,
yes, hao ndio nilikuwa nataka nikuulize.
Johnson Muthama amekuwa mwanachama wa Wiper kwa miaka mingi, na bila hata kuingia ndani tuanze kuzungumzia Johnson Muthama.
Yep.
Juzi juzi umesikia akisema kwamba sijui Kalonzo ako na hii, Kalonzo ako na hii. Na mimi ningependa tu kuuliza swali moja rahisi sana.
Yep.
Unanisikia Kamau?
Yeah, tunakusikiza mheshimiwa.
Nataka tu kuuliza swali moja rahisi sana. Huyu Mheshimiwa Muthama ambaye tunamheshimu sana kama kiongozi wa upande wetu wa Ukambani, amekuwa anafuata, amekuwa na support Kalonzo miaka mingi sana.
Yes.
Sasa kama amekuwa na msupport miaka hiyo yote, alikuwa hajaona maneno anaona leo
Lakini nadhani sitaki kumtetea Mheshimiwa Muthama, lakini alielezea vizuri sana kwamba haya mambo amekuwa akiyafanya, lakini sasa ndivyo ameona ukweli wa Mheshimiwa Kalonzo ni nani. Na alitoa mifano mingi sana ya vile ambavyo amejionea kuhusiana na kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka hana msimamo kwa mfano.
baada ya miaka 13, baada ya miaka 10 na mingapi? Lakini nakuuliza Kamau, Wewe tukae na wewe miaka 17, miaka 18.
Yeah.
Alafu unjaona hiyo maneno yote ndio unaona wakati huu.
Sasa kuna uwezekano
Sasa utaweza kama labda macho yameanza kuwa na tatizo, tutafutie wewe miwani ama kutakuwa kuna shida.
Mheshimiwa, Kuna uwezekano wa kuwa basi na kigogo mwingine katika eneo la hasa katika ngome za Wiper, ama bado tutamuona tu Kalonzo Musyoka katika muungano huu, miungano hii ambayo inaendelea?
Kwa wakati huu nitaweza kukuambia na hii itaweza kupeleka kwa bank. Tunaweza kwenda kuchukua 2023.
Yes.
Kwa wakati huu bila kuficha wewe.
Okay.
Ukweli ni kwamba wakati huu mpaka 2022 viongozi wa Ukambani watashika mkono Mheshimiwa Kalonzo.
Yes.
Sasa leo tumetoa statement leo all the National Assembly leaders na Senate.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi kama national leaders kwa wakati huu tunataka kuhakikishia kwamba at the national level player wa Ukambani atakuwa Mheshimiwa Kalonzo.
Yeah. Okay. Okay.
Lakini tukienda kwa counties kule, wengi watakuwa, wengine hata wanajitokeza.
Yeah. Okay.
Yes.
Mheshimiwa, ili tuweze kumaliza, nilikuwa nimekuahidi kwamba nitaweza kukurudisha katika eneo lako la bunge, Mheshimiwa, Kitui ya Kati, eh? Labda kuna kitu ambacho ungetaka kusema kwa dakika moja peke yake tumalize.
Ya, kama uliseme, unajua.